Kwa hivyo lengo hapa ni kutayarisha mazingira kama hayo, ili wanafunzi wakija, wakifika tu hapa waseme ha, sasa nimeingia chuo. Sasa chuoni kuna mambo mengi, kuna majengo, kuna labs, kuna nini unaita hizi libraries, kuna vitu vingi tu. Na sasa vyuo vya kisasa na teknolojia za kisasa, vitu hivyo vyote vitakuweko hapa. Sasa mwanafunzi akiingia, anataka kwenda computer science, anajua chumba chake kiko kule, anataka kwenda sijui biology, chemistry, sijui physics, anajua anaambia kule, na direction zote zitakuweko hapa.
Yes.
Sasa ukifika tu wewe unaja na kuhangaika, chumba chako cha kulala ushaekewa kule, unaweka nguo zako unakimbia na unakuja zako kufanya mambo yako hapa. Sasa ukijishindwa hapo, sio kwamba mazingira yamekushindisha, wewe mwenyewe hutaki tu.
Lakini pia masuala ya entrepreneurship ni moja ya very important component ya innovation. Kwa hiyo pia tuna emphasize masuala ya entrepreneurship kwenye mitaala yetu ambayo tunaifanyia review. Kwa hiyo if you are entrepreneurial, you have some financial literacy and things like that, you are doing engineering or whatever. Kwa we think that combination plus this infrastructure ita stimulate sana masuala ya innovation hapa chuoni. That is our aspiration and our inspiration as well.